Serikali ya rais wa 47 wa Marekani inaendelea kufanya mabadiliko katika majukwaa tofauti ya kimataifa baada ya kutangaza ya kwamba Rais Trump ametangaza kuwawekea vikwazo maafisa wa mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai na uhalifu wa kivita baada ya kufahamisha kwamba mahakama hiyo inakwenda kinyume na haki. Rais wa Marekani amefahamisha kwamba serikali yake inawekea vikwazo maafisa wote wa mahakama hiyo ya makosa ya jinai na uhalifu ya kivita baada ya kufahamisha kuwa mahakama hiyo inakwenda kinyume na haki. Na jambo hili ni kufuatia ziara ya waziri mkuu wa Israel nchini Marekani, mahakama ambayo ilitoa hukumu ya kuweza kukamatwa waziri huyo kwa kile ambacho mahakama inataja kwamba ni uhalifu wa kivita na ukiukwaji wa haki za binadamu katika vita ambavyo vinaendelea kati ya Israel na Wapalestina. Mahakama hiyo ilitoa majina ya viongozi wawili wa Israel ikiwa ni waziri mkuu huyo wa Israel na waziri wake wa zamani wa ulinzi na baadhi ya viongozi wa kundi la wanamgambo wa Hamas. Hivyo basi Rais Trump amefahamisha kwamba wale wote ambao walichangia katika kuandaa nyaraka ambazo zimepelekea kutoa maamuzi kama hayo ya kuweza kuwakamata viongozi hao, basi watakumbwa na kile ambacho Marekani inafahamisha kwamba ni adhabu dhidi yao, na adhabu hizo ni pamoja na kupigwa marufuku ya kuingia nchini Marekani, na vilevile inatajwa kwamba mali zao ambazo zinapatikana nchini Marekani basi zitaweza kutaifishwa. Kwa mujibu wa rais wa Marekani, maamuzi ambayo yamechukuliwa na mahakama hiyo ya makosa ya jinai ni maamuzi ambayo hayana mashiko dhidi ya Israel na viongozi wake, viongozi ambao wamesimama kidete ili kuhakikisha usalama katika taifa lao. Utakumbuka kwamba mnamo Novemba mwaka 2024 uongozi wa mahakama hiyo ulichukua maamuzi wa kutoa warrant wa kuweza kukamatwa viongozi hao wawili wa Israel baada ya kutaja kwamba viongozi hao wamekwenda kinyume na haki za binadamu katika vita hivyo ambavyo vinaendelea kati ya Israel na Palestina. Utakumbuka kwamba mnamo Novemba mwaka 2024 ndio mahakama hiyo ilichukua maamuzi hayo dhidi ya viongozi hao wa Israel, na vilevile unatakiwa kufahamu ya kwamba Marekani sio mwanachama wa mahakama hiyo ya kimataifa ya makosa ya jinai. Si Marekani haina jukumu la kuweza kumkamata yoyote yule ambaye mahakama hiyo itakuwa imetoa warrant ya kuweza kukamatwa mtu huyo pindi ambapo atakuwa Marekani, na ndio maana waziri mkuu wa Israel yupo Marekani bila tatizo lolote. Na kulingana na kile ambacho kinazungumzwa katika mitandao ya kijamii, mahakama hii ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ni mahakama ambayo imegubikwa na lawama kutoka katika pande zote ulimwenguni, huku baadhi ya mataifa yakitangaza wazi kujiondoa katika mahakama hiyo na kutajwa kwamba ni mahakama ambayo iliundwa kwa lengo la kuwalenga baadhi ya viongozi kutoka katika mataifa yasiyokuwa na usemi katika jumuiya ya kimataifa. Hatua hiyo ya rais wa Marekani inahusu pia wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan, na ripoti ambayo ilitolewa na mahakama hiyo ikifahamisha kwamba wanajeshi wa Marekani pia walikiuka haki za binadamu katika vita ambavyo vilikuwa vikiendelea nchini Afghanistan. Hivyo basi Rais Trump amefahamisha ya kwamba tayari maafisa wa mahakama hiyo tayari wamekwisha wekewa vikwazo nchini Marekani.